Hatuwezi kufanikiwa kama hatujabadili mitazamo yetu. Kwanza uzalendo katika taifa letu, lakini vile vile kujua ule wajibu ambao unao wewe, hakuna mtu mwingine ataufanya isipokuwa wewe mwenyewe. Wapo Wasukuma waliwahi kusema, if you stop thinking, someone will think on your behalf. And the same if you stop acting, somebody will act on your behalf.
Chanya na taifa lao.
Na vivyo hivyo wakaongeza na kusema, kama wewe unaziona changamoto na wewe sio sehemu ya utatuzi wa changamoto hizo, basi wewe utakuwa sehemu ya changamoto.
Vijana ambao wana malengo. Na mitazamo chanya hii ni ile ambayo kwanza wana utaifa, lakini pili wana uzalendo, na tatu ni vijana wanaojitambua, kwa maana ya sisi ni vijana, ukiacha kujijua kwa majina yetu, ni vijana ambao tunapaswa kujitambua kwa kujua bali na jina langu, lakini mimi ni nani katika ardhi ya hii, na wajibu gani mimi na wajibu gani kwa taifa, na wajibu gani katika miradi mbalimbali za Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani.
Vijana oye! Oye hai! Kwa ndugu zangu, nimeeleza hayo yakiwa ni maeneo yangu ya kwanza kabisa ya ufunguzi, kuwaeleza kwamba tunakoelekea na tunapozungumza ajenda za vijana, tunazungumzia vijana wote, hata walio wafanyakazi, wasio na kazi. Tunazungumzia changamoto za vijana, na changamoto kubwa za vijana mnazifahamu zinazotukabili. Sehemu kubwa ya kwanza ni masuala ya kiafya, kwa sababu afya ndio mtaji namba moja kwa kijana yoyote. Ukitaka kufanya lolote, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mchumi, mkulima mzuri, jambo la kwanza kabisa ni afya. Itunze afya yako kwa sababu ndio mtaji namba moja. Ukijitunza vizuri, nimezunguka kwenye mabanda hapo nje, nikaona taasisi mbalimbali zipo zinazosimamia masuala ya afya ya kijana, ndio mtaji namba moja. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi, lazima afya yako iwe njema, nzuri na salama. Ukitaka kuwa mkulima mzuri, mfanyabiashara, mchumi, haupaswi kuwa na afya legelege, mgonjwa au mwenye changamoto. Kwa hiyo huu ni mtaji namba moja. Mtaji wa pili ni uchumi kwa vijana. Lazima vijana wafanye kazi. Kama ni kazi, serikali ina wajibu wa kuongeza fursa na kupanua fursa za ajira ama kupanua fursa za kazi. Lakini sambamba na hilo ni katika kuangalia wakati wote kazi hizi zinazofanyika ziwe kazi zenye staha. Na tatu, wajibu wa kusimamia sheria, taratibu na kanuni na sera zote zilizopo. Wajibu wetu sisi vijana kuhakikisha mamlaka zetu zinatekeleza sheria, zinasimamia sheria. Uwepo wa good governance, uwepo wa usimamizi mzuri na uratibu makini na usimamizi madhubuti wa mikakati na mipango ya serikali inayogusa maslahi na maendeleo ya vijana. Lazima hii yote ni jukumu letu sisi sote tulio kwenye nafasi za uongozi, lazima tuangalie vijana. Wajibu wetu sisi tunaokuwa kwenye nafasi sio kunyanyua mabega wala kuona kwamba tumepata nafasi. Nafasi hizi ni kwa ajili ya vijana, ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya kuleta maslahi na kubadilisha jamii na kuhakikisha jamii hii inahudumiwa vilivyo. Kwa ndugu zangu vijana, leo nikisimama hapa kwa heshima kubwa, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kilele cha siku ya vijana duniani tarehe 12, nimesimama kwa heshima kubwa kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu inayenye dhamana ya masuala yote ya vijana, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, lakini pia kusimamia masuala ya sera, bunge na uratibu, pamoja na majukumu ya utekelezaji wa shughuli za serikali za kila siku sambamba na utekelezaji wa sheria.
Chanya na taifa lao.
Wazo la kuwa siku hii ya kimataifa lilianzia huko Vienna, Australia mwaka 1991, na
Vijana ambao wana malengo. Na mitazamo chanya hii ni ile ambayo kwanza wana utaifa, lakini pili wana uzalendo, na tatu ni vijana wanaojitambua, kwa maana ya sisi ni vijana, ukiacha kujijua kwa majina yetu, ni vijana ambao tunapaswa kujitambua kwa kujua mbali na jina langu, lakini mimi ni nani katika ardhi ya Tanzania, na wajibu
ilikuwa katika siku ya vijana ya kimataifa walipokutana na kufanya mkutano wa pamoja katika nchi hiyo ya Vienna, na wakafikiria katika mambo ambayo walikuwa wakijadili zaidi ilikuwa ni kuhusiana na kuangalia changamoto mbalimbali zinazowahusu vijana, lakini pia kuweza kuchanga fedha kwa ajili ya vijana katika mataifa mbalimbali, kuwa na mfuko maalum kwa ajili ya ajenda za vijana. Na hapa Tanzania sisi tunao mfuko ambao wa Youth Development Fund, ambao huu mfuko uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, unahusika na masuala ya kuwasaidia vijana katika masuala ya kiuchumi, lakini pia masuala ya uwekezaji, ikiwa ni sambamba na kufungua fursa pamoja na kufungua fursa za ajira. Lakini ipo mifuko mingine pia katika wizara mbalimbali ambayo imeambatana. Sambamba na hilo, zipo taasisi zetu ambazo zimesajiliwa na serikali, NGOs, kwa ajili ya kuhakikisha ajenda ya vijana, lakini pia kuwasaidia pale wanapopata changamoto za masuala ya fedha zinafanyika. Kwa hiyo hilo lilifanyika hivyo katika World Youth Forum, na wakajadili na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakachanga fedha kwa pamoja na kutafuta fursa ili ziweze kuwasaidia vijana katika nchi wanachama Kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuwasaidia vijana kujikwamua kwenye masuala ya kiuchumi, lakini pia changamoto za ajira. Lakini azimio hilo la kuwa siku ya vijana kimataifa lilitolewa kwenye mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya vijana ambao yani ni World Conference of Ministers Responsible for Youth, ambayo lilifanyika tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 1998 katika nchi ya Ureno katika jiji la Lisbon, ambapo katika kikao hicho cha 54 cha Umoja wa Mataifa ndipo walipokaa na kupanga na kuazimia uwepo wa kupitishwa kwa kikao hilo, uwepo wa siku ya vijana duniani, na hilo lilienda kuhitimishwa pale New York Marekani tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 1999.
Nina wajibu gani kwenye maeneo ya dini yangu, kama ni Muislamu ama ni Mkristo? Una wajibu gani kila eneo unalokuwa, kama ni shuleni, unaitekeleza wajibu gani? Kwa hiyo kwa kujitambua huko ndiko kunakupa hatua ya wewe kuwa na uhalali
Katika kikao hicho lilipitishwa azimio hilo ambalo ni namba ARES 54 stroke au mkwaju 120 kuhusu ushirikishwaji wa vijana kwenye sera na programu mbalimbali za maendeleo za nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa.
chanya na taifa lako. Vijana ambao wana malengo na mitazamo chanya hii ni ile ambayo kwanza wana utaifa, lakini pili wana uzalendo, na tatu ni vijana wana kujitambua.
Kwa hilo ndilo chimbuko la namna ambayo leo hii tunaendelea kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, lakini lilianza hivi kwamba nchi wote wanachama walikutana na kuweza kuona kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Ndio maana ya sisi vijana tujiitwa kwa majina yetu.
Kwa hiyo kufuatia azimio hilo, tarehe 12 Agosti mwaka 2020, mwaka 2000, tarehe 12 Agosti mwaka 2000 ndipo nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa walianza, ikiwemo Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walianza kufanya maadhimisho hayo ya siku hiyo kulingana na mazingira kuhusika, kwa kuzingatia kauli mbiu ambayo huandaliwa na Umoja wa Mataifa kila mwaka.
Ni vijana ambao wanapaswa kujitambua kwa kujua mbali na jina lako, lakini mimi ni nani katika historia, nina wajibu gani kwa familia, nina wajibu gani kwa taifa, nina wajibu gani katika ngazi mbalimbali za Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani.
Lengo la kuadhimisha siku hii ilikuwa kuwezesha vijana wote wa kimataifa na jamii kwa ujumla kupata fursa pamoja kusherekea na kutambua nafasi na mchango wa vijana, pamoja na kusherekea na kutambua nafasi ya mchango wa vijana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi katika jamii, lakini pia katika nchi zao. Hii inatokana na ukweli kwamba vijana ndio kundi kubwa katika jamii na kwamba vijana ndio wenye nguvu zaidi ya kufanya kazi na ndio nguvu kazi ya taifa. Ile eneo la tatu nilizoeleza, la kwanza kwamba vijana tunahakikisha wana change positive mindset, unakuwa na matarajio na matamanio. La wajibu wa tatu wa serikali ni kutengeneza mazingira wezeshi. Yanatengenezwaje mazingira wezeshi? Hivi serikali ina wajibu, inatuthamini kweli sisi vijana, inatuangalia? Sasa niwaambie kinachofanyika katika utekelezaji wa hilo. Kwanza tunazingatia misingi iliyowekwa katika ibara ya 8 ya katiba kwamba serikali inawajibika kuhakikisha kunakuwa na welfare ya watu wake, na moja ya welfare ya watu wake ni pamoja na kuhakikisha kwamba vijana ambao wanakuwa katika kada ya elimu, serikali imeweka mpango, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na ilani ya Chama cha Mapinduzi imewawekea utaratibu wa vijana kwenye eneo la elimu kwamba akizaliwa mtoto wajibu wa kusomesha unauachia serikali. Kuanzia kidato cha, wanaanzia shule ya inaitwa vidudu, si ndio? Chekechea au kindergarten au lauji, ina majina mengi. Pigeni makofi, hilo darasa muhimu sana. Kuanzia hapo kwenda kidato cha kwanza, kwenda darasa la kwanza mpaka la saba, darasa la saba mpaka kidato cha nne, kidato cha nne mpaka kidato cha sita, serikali inatoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 26 kuwasaidia wazazi wa Kitanzania waweze kusomeshewa watoto wao. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hili jambo ni bure kwa wazazi, lakini kwa serikali fedha zinatoka. Kwa hiyo kwa yule ambaye anasoma, lakini pili, hamwachie hapo hapo kidato cha sita, ambaye ameweza kujiendeleza ni kutekeleza ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoeleza kwamba serikali itamsaidia kama ni kijana yoyote ambaye yuko masomoni, mwanafunzi, na mkumbuka hadi elimu ya watu wazima ipo inaendelea. Kwa hiyo yoyote ambaye atajielimisha mpaka upeo wa mwisho wa ukomo wake, sio maneno yangu Katambi, ni maneno ya ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mfumo huo ndio ulipo. Kwa hiyo ukimaliza form 6 unaenda chuo kikuu. Serikali imefanya nini? Chuo kikuu kule ikaandaa bodi ya mikopo.
Kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu. Yoyote mwenye sifa, yoyote ambaye ataenda mpaka uwezo wa upeo wa ukomo wake, aina kujali ni mtoto wa mkulima, wa maskini, wa tajiri, ili mradi umeenda chuo kikuu na ukakizi vigezo vilivyowekwa na bodi ya mikopo, unapewa fedha. Zamani ilikuwa bilioni 200, Mheshimiwa Rais amezipandisha mpaka bilioni 500. Piga makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu. Tegemeo letu.
Nina wajibu gani kwenye maeneo ya dini yangu, kama ni Uislamu ama ni Kristo?
Vijana ni jeshi kubwa, vijana ni nguvu kubwa ya taifa letu Tanzania.
Una wajibu gani kila eneo unalokuwa, kama ni shuleni, unaitekeleza kwa namna gani?
Tunawategemea, tunawapenda, tunawathamini. Tuko tayari kufanya kazi na nyinyi na tuko tayari kuwasaidia kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye anatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi yetu.
Kwa hiyo kwa kujitambua huko ndiko kunakupa hatua ya wewe kuwa na uhalali
Kwa wakati wote tutawahudumia usiku na mchana kuweza kuhakikisha ajenda zenu zinakuwa kipaumbele namba moja. Vijana oye! Vijana oye! Na baada ya kusema hayo, niwashukuru na niwahamasishe na kuwatia moyo washindi. Tushiriki na tuwe mabalozi wa kuhakikisha Watanzania wanahesabiwa. Sensa ya watu na makazi. Usiposhiriki kuhesabiwa, manake unajinyima share yako wewe ya kuwekewa mipango mizuri ya maendeleo. Takwimu sahihi zinasaidia serikali kuweka mipango sahihi. Lazima tujue idadi ya vijana ni wangapi, idadi ya watu wenye ulemavu ni wangapi, idadi ya watu wazima ni wangapi, idadi ya wagonjwa ni wangapi, na kujua pia mgawanyo wetu kijiografia.
chanya na taifa lako. Vijana ambao wana malengo na mitazamo chanya hii ni ile ambayo kwanza wana utaifa, lakini pili wana uzalendo, na tatu ni vijana wanaojitambua, kwa maana sisi ni vijana tukianza kujijua kwa majina yetu, ni vijana ambao tunapaswa kujitambua, kujua mbali na jina langu, lakini mimi ni nani kwenye ngazi ya familia, nina wajibu gani kwenye familia, nina wajibu gani kwa taifa, nina wajibu gani katika ngazi mbalimbali za Kiafrika Mashariki, Afrika na hata duniani.
Makazi haya eneo hili wamekuwa watu wengi wanahitaji maji pale. Huku tunahitaji kupeleka barabara ya lami. Sensa ni barabara, miundombinu. Sensa ni maji. Mahitaji ya maji huwezi kuweka na ukaweka mpango wa kuwa na bajeti ya maji, haujui idadi ya watu unaoenda kuwahudumia. Sensa ni elimu. Hauwezi kuweka mipango madhubuti ya idadi ya shule za msingi, sekondari, lakini pia vyuo vikuu na vyuo vya ufundi kama haujui ni watu wangapi unaenda kuwahudumia. Sensa ni maendeleo kwa ujumla. Sensa ni afya. Sensa ni mipango. Shiriki katika kuhesabiwa ili share yako iwepo. Tunapopanga bajeti za maendeleo, sensa ni kilimo, ili tujue idadi ya watu wangapi wako kwenye kilimo. Kwa hiyo mambo haya yote yanatusaidia kuweza kuweka mipango madhubuti na mikakati endelevu ya kuisaidia nchi yetu katika kutoa huduma. Ni wajibu wa serikali kuwahudumia wananchi wake, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kuna ustawi wa wananchi wake, na ni wajibu wa serikali katika kuhakikisha wananchi wake wanaishi kwa amani na furaha. Shirikini katika zoezi hili ili tuweze kujua idadi na mahitaji mbalimbali. Tutajua mifugo ni mingapi ili uweze kuweka mipango ya kupata dawa, majosho, lazima ujue una mifugo mingapi ya kila aina. Haya yote yanapangwa na kuratibiwa na sensa. Hata mama anapopika ugali nyumbani ni hesabu ya kawaida tu kujua wako wangapi nyumbani ili apike ugali usipelee, au sio? Ili asiwalaze na nini? Na njaa. Muulize jirani yako, uko tayari kuhesabiwa? Mimi niko tayari. Tanzania oye!
Vijana oye!